Tuzungumze juu ya pauciarticular juvenile arthritis. Hii ni moja kati ya aina ya juvenile rheumatoid arthritis ambayo ndio inashambulia kwa asilimia kubwa. Wagonjwa wengi, watoto wenye umri wa chini ya miaka 16 hupata aina hii ya arthritis ambayo hujitokeza katika maungio hasa hasa katika sehemu zaidi ya nne. Sijajua kama umekutana na mtoto ambaye ana maumivu zaidi ya sehemu nne, labda kwenye kiwiko cha mkono, mgongoni au nyonga au magoti, na anapitia maumivu bila kupata suluhisho. Changamoto hii huanza taratibu na haina madhara makubwa ambayo inaweza yakamdhuru mtoto na hutibika kirahisi, lakini hujitofautiana kulingana na jenetiki ya mtu. Kuna baadhi ya watoto maumivu yapata kwa muda, akipata matibabu kidogo anapona, lakini kuna baadhi ya watoto changamoto huongezeka na kuongezeka na kupelekea madhara makubwa sana. Dalili mtoto anazoweza kukutana nazo, atakutana na homa sana, hasa hasa nyakati za usiku, atapata maumivu katika eneo husika la maungio, lakini pia atapata ukakamavu wa maungio. Hii hupelekea madhara makubwa ya mtoto kudumaa, kushindwa kukua na ukuaji wa mifupa kudumaa kutokana na mifupa kuathirika. Changamoto hii hupelekea ukavu wa macho na mtoto kuweza kupata ulemavu. Tukutane katika kipindi kitakachoendelea ambacho tutaongelea aina nyingine za juvenile rheumatoid arthritis, lakini pia kupata tiba juu ya changamoto hii pasipo upasuaji. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zinazoonekana hapa chini nikuhudumie juu ya changamoto yako.